Afya, utimamu wa kila kufanya kile ambacho tumeamua kufanya ni kwa sababu ewe Mwenyezi Mungu umeamua kutaka. Lakini leo hii tumekuwa nafasi na bahati zaidi kusema mawili matatu na mwenyekiti wa Maskani Sports Promotion Bwana Dizo. Hakika ilikuwa ni siku adhimu leo hii na tumeona ugawaji namna ulivyofanyika wa vifaa kwa maana zile kits, lakini pia na baadhi ya kanuni. Unaweza kutuambia ilikuwa ni siku ya namna gani leo hii?
Ilikuwa siku nzuri sana, ilikuwa siku nzuri sana na siku ya kipekee kwa sababu kila kitu kinakuwa na utaratibu wake. Sasa tunashukuru leo tumetimiza wakabidhi utaratibu wa Maskani Cup kwa maana ya kanuni na kuwagawia vifaa vya ambavyo vile vilivyokuwa vimenini, hasa kwenye kanuni. Kwenye kanuni kwa sababu kumekuwa na uvunjifu wa kanuni kwa siku hizi za karibuni. Ipo timu inaamua tu kujiamlia namna inavyofanya na vitu vingine. Sasa michezo siku zote inakuwa na utaratibu, na kimsingi Maskani Cup tuna utaratibu wetu. Kwa leo hii tumekabidhi kanuni kwa timu zote shiriki, na tunategemea kwamba timu zile hazitoweza kuvunja kanuni kama ilivyozoeleka, kwa sababu msimu huu tumekuja kivingine. Msimu huu tumekuja kivingine kwa sababu gani? Tumekuja kuhakikisha kanuni zote zinafuatwa za mpira, ama kanuni zote zinafuatwa za kombe letu na mara Maskani Cup. Kwa mtu ataivunja kanuni, manake lungu lazima limkute. Tunafurahi kwamba vilabu vyote vimeshiriki katika zoezi la leo, lakini pia uelewa umekuwa mkubwa, na ahadi yetu sisi ni ile ile, ni kwamba mtu yoyote atakayekuwa amekiuka kanuni, adhabu stahiki itamfuata, na hatutojali jina la timu, jina la mtu husika au thamani ya mtu au ya, kwa sababu mashindano haya ni makubwa kuliko mtu binafsi au timu yoyote. Kwa hiyo lungu litakukuta popote ulipo, kwa maana ukivunja sheria sisi tutakuadhibu. Huu msimu tumekuja kivingine, hatutoridhika au hatutolinyamazia swala lolote la uvunjifu wa kanuni zetu. Kwa hiyo tunavikumbusha vilabu wapitie kanuni zote kwa umakini, lakini pia wazizingatie, kwa sababu tunaenda kudili na kanuni zote kuliko misimu yote iliyopita.
Mwenyekiti, asante na nikutakia kila la heri kwenye ufunguzi wa Maskani Cup Season 3.
Asante sana, kazi njema.
Asante. Ni mwenyekiti huyo Dizo akimaliza kusema hivyo, lakini sitaacha kusema kuwa nashukuru JSD, asante sana Dr. Tower, asante sana Mlenga Phone Store. Jina langu ni Nasri Matingi Samzia wa Radha, nyuma ya kamera mikono salama ya Evans Felix. See you next time.